Yo, yo, yo.
Yes.
This is a new episode, yani mikono mbili juu ya hewa, namba 10 manze.
Ngumi mbweksi.
This is Burnout Radio manze.
Yeah, man.
Burn out, burn out.
Where you belong, where you speak the unspoken. Na kama kawa, we are back, bigger, better, more louder, as we make ourselves more to you than to us.
Mm-hmm. Since we are made of more.
Kwani wewe hujui?
Kama kawa sisi ndio dawa.
Eh.
Anyway, karibuni sana wazito. Naona
Mm.
Jamani.
mko hapa, mnakameweza, mnakaleo mko na content nini?
Haiko sangi.
Wiki yenu imekuwaje bana?
Imekuwa.
Nitaanza na Maifaa.
Katikati ama mwisho.
Unataka wapi wewe?
Si wewe ndio unaongoza brother, si.
Katikati, katikati, sipendi opinion nyingine.
Alright.
Katikati. Twende kazi bana.
Oh.
Hajijui bado.
I go by the name DJ Sammy Lee, aka The Next Assassin.
Aha. Jamani.
Yes.
Another episode. Tunashukuru kwa hapa.
Yeah man.
Yes I.
Wiki yako imekuwaje man?
Mimi nimekuwa niko fiti. Bado tu tunazidi kusonga.
Kusonga.
Mm.
Hapo sawa.
Yeah, man.
Turushe mpaka hiyo pande ya mwisho kabisa man.
Nami hapa ni Waba Master ukipenda. Ndio sisi tumekuja the Three Musketeers Burnout Radio where we speak the unspoken.
Aha.
And talking of the unspoken, J-Boy.
Mm-hmm.
Episode ya hiyo ingine si imemaliza watu.
Nasikia watu
Si nilikwambia kuna watu watatetemeka mahali walikuwa.
ni murderers.
Hai, hai.
Watu ni
Eh.
Watu wanaua.
murderers, man.
But ni poa kwa sababu watu walikuwa wanasema ni topic ambayo haiongelelewi sana kwa society, na tukipata hiyo chance ya kuisema vile tunaisema na kukeep it real, ndio tunaambia hapo ni Burnout Radio sasa.
Mm.
Speaking the unspoken manze.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Kweli.
Sasa nataka kusikia, nataka kupea kina nani shoutouts leo man.
Jamani.
Mhm.
Nitaanza na mwenye ameongea wa mwisho.
Ndio sisi.
Ndio irudi ikikuja.
Ndio sisi.
Yote ikikam.
Irudi kwa mwenyewe.
Haya. Familia yangu kwanza, big up. Madhe kwanza alikuwa anasema hiyo topic ni moto.
Mm.
Madhe hata tulikuwa nasikiza na yeye. Madhe hakuwa akishai kusikiza vitu kama hizo na yeye.
Aha.
So alisema tuendelee hivyo na tuendelee kukuza maboi na kuwajulisha vitu.
Aje, tuendelee aje.
Tuendelee kusema vitu vile zinafaa.
Ndio jamaa anafikiria atatusukume.
Oh, Niambie unaweza.
Hai kijana.
Oh, sawa, tuendelee kusukuma topics moto moto.
Sawa. Topics ya moto moto hiyo design Vitu zile
Oh,
Hatari.
haziongelelewi.
sawa sawa.
Haya Shazi, hiyo ni number 1.
Mm.
Ching Ching.
Hey.
Mhm.
Ching pale dancer mkubwa alisema big up.
Paulo.
Mm.
Kadeno najua wewe tulikuwa tunasoma na yeye, alisema mambo fiti.
Mhm.
Jerebet pia aliinua mikono yake akasema mambo safi.
Eh.
Aha.
Wazi.
Alafu tena kuna mtu naweza taka ku big up. Ni couple, the latest couple in town, the latest couple man.
Eh.
So big up Shelly na Sienti mahali walipo, that is Mr. and Mrs. Shege.
Hey.
Nao
A big shout out to you.
Hey, wazi wazi.
walisema tuendelee hivyo hivyo. Alafu tena kuna mmoja alisema yeye ni culprit.
Eh.
Sasa sijui ni culprit wa ukweli ama ni wa kunichocha tu.
Mm.
Lakini alisema yeye ni culprit after asikize show.
Mm.
Sasa sijui nitaongea na yeye kando nisikie.
Ama
Pia anaweza niambia.
Ni nani? Ni nani?
Anaitwa David
atutembele pale kwa
David Dancer.
Dancer. Lazima ukuje kwa show ndio utuambie kama ulikuwa unamaanisha.
ama tupatane hapo comments. Hapo comments.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Atuchapie hii river fiti.
Atuambie hiyo story.
Eh.
Alafu tena kuna jamaa fulani best ya mine, mwanamuziki pia anaitwa Doski. By the way, watch vitu zake YouTube ni mkali sana na Masi mali alipo.
Mm.
Na pia Chakuki,
Mm.
Ai.
second guest official.
Ai.
Aha. Ndio sisi.
Nice one.
Twende to my DJ
Ehe, mi kuna wase fulani hapa siwezi kosa kuwataja leo. Kuna Conquest. I hope nimeisema venye inafaa. Wase wanamuitanga Toby.
Oh, okay.
Tobias. Anaitwa Tobias.
Toby. Kuna DJ Luxy. Big up yourself. Kuna Richie Man.
Rich Spicy.
Anajiitanga small kid lakini ile mwili si small kid.
Small ya kijana mkubwa.
Kijana ni mkubwa.
Mandevu.
Na madefu mingi.
Kuna Zoom Zoom Zuma the man himself hapo.
Aha.
Jamani.
Kuna Kapi, kuna Ansagini, kuna Joshua, kuna
Big up. Big up.
Msanii.
Kimanzi,
Big up.
Aha.
kuna Nesh na
Kengele kengele.
Kwako.
kuna Difre, wale wase wa Cactus pale hivyo.
Kengele kengele.
Hey.
Big up yourself manze.
Kengele kengele
Yeah
Hiyo mboge ni
kengele.
man.
hatari, ni hatari man.
Mm.
Hata mimi shout out kwa wasee wangu. Manzi wako hapa msee.
Mm. Wale
Msee, mimi nime download. Wako like wake into my memory.
Mm.
So nitaanza na farm kama kawa.
Itaenda kwa wase wangu wa chuo akina Dan, akina Vikina, akina Ruth.
Mm.
Itabado back kwa akina Sia, mwanzo amekuwa fan wa hii show, Masi, Fanta, Deno, kuna jamaa anaitwa Kevo na bado kuna jamaa anaitwa manze, naona net imeanza kwenda chini. Net imeanza kwenda
Umesema iko hapa, kwani imeingia hivi?
Below, ako below 2 MB.
Imeisha, imeisha.
Zi, kuna mmoja man.
Eh, hapo utamkumbuka tu show ikiendelea.
So jibig up. Ama ujibig up.
Nitamkumbukia huko katika Malin.
Oh.
Na si hapa alipo.
Malin manze.
Aha.
Wamekuwa supportive sana kwa hii show.
Mm.
Na sasa topic ya leo man, juzi amemaliza stori za kunyonga wasanii.
Mm. Mm. Mm.
Nataka tuongele vitu za deni.
Mhm.
Yaani dhire, yani madebt.
Yaani mko na tumikopo.
Eh.
So story ya leo si tuko wasi wa tunasema deni madeni.
Eh, eh.
Kama hujashika
Should
Kama hujashika hiyo line.
itarudiwa.
Hebu sema tena.
deni madeni.
Eh. Yeah.
It's Burnout Radio.
Alright. Welcome back to Burnout Radio.
Yo.
Yaman, na si unajua Samili lazima atese kwa hiyo mix.
Ai.
Na ukipenda request pale, mimi napatiana yangu kabla tuende hii break. And then we have something new.
Mm.
DJ Samili atafanya introduction too.
Mm.
Yaman, si tufanyie juu sasa hiyo mix imeweza mbaya.
So iko hivi wase, we have nika segment pia ingine inaitwa Know Your Plug. Know Your Plug. Na sasa hii segment tuna advertise people's business, and today tutakuwa na tuna advertise biz ya msee mmoja anaitwa Lorenzi Artistic.
Yeah.
Lorenzi Artistic.
Aha.
Lorenzi Artistic ako located Kitengela pale Deliverance Road. Anafanya art, madrawing, customizations za matisho.
Yeah. My drawings.
Unapata pia kuna ile viatu, ma canvas nini nini, hadi mamat.
Yeah, tu. Hata canvas akitaka kuchore. Manduthi kwanza hapo noma. Noma sana.
Kama umemtembelea najua unamjua pia.
Yeah.
Na ni kazi fiti msee anafanya na lazima tu appreciate kama Burnout Radio.
Anadu kazi fiti. Yeah.
Kweli.
So you can go check his page Instagram pale at Lorenzi Artistic.
Yeah.
Utampata pale. Tuzidi kusapotiana manze.
Na
Yeah.
Very true.
utaipata bado kwa post zetu kwa IG as Burnout Radio, BURN_OUT_RADIO.
Mm. Radio.
Ndio hiyo sasa.
Mm.
Yes.
Tutapatiana details zake hapo. So if anything about art unadai, unaipata pale.
Mm. Kweli kabisa.
J-Boy, turudishe kwa topic sasa.
Yeah. Mazee, madeni.
Mm.
Madeni. Yaani na si mkill.
Lazima tumade.
Topic ni madeni tu.
Debt.
Yeah. Debt.
Debt.
Yes.
What is a debt? What do you understand? Nikisema deni. We tell me what you think ukisikia nikisema deni.
Mm-hmm. Deni mi naweza sema deni ni kitu unafaa unadai msee ama unadaiwa. Unadai msee.
Kama ni wewe umepeana.
Si ndio?
Kama umepeana unadai.
Na kaa ni mimi nimepeana kuna na kaa wewe ndio umepewa unadaiwa msee.
Wewe msee anakudai.
Au si anakudai.
So unaona?
Unadaiwa.
Yaani tu kideni yani mkopo hivi yani. Mimi naweza explain hivyo manze.
Wabare.
Hata mimi si kitu tofauti na vile Samilia amesema, ni vile dictionary yangu sijui leo imefanya upuzi gani.
Mm.
Nimejisomea from the dictionary but inasema ni owing something to someone.
Hey.
Hiyo
Mm.
So si yako.
naweza sema ni just a debt.
Mm.
Si yako. Ama ulilendiwa. Let's say it's the opposite of being lend. You lend. When you lend then you have a debt.
Mm.
Ndio
Yeah.
So ndo niulize, so sababu ya kuitisha vitu kama hizo ni nini?
hiyo sasa. Shida! Kwani unaweza kuwa nini ingine brother?
Kuomoka.
Haujaomoka bado, hujaomoka lazima uende pale ndani.
Ai, pia tamaa. Pia tamaa inaweza fanya niombe deni.
Mhm.
Hata tamaa, hata
Si shida.
Bebe si shida.
tamaa.
Tamaa.
Raha.
Sinakwambia raha jipe mwenyewe.
Raha.
Nimeona hadi hizo mademu zikitembea kwa jamaa fulani.
Raha. Raha. Lakini sasa kuna ndugu fulani inasema raha lazima, kama sina kakiru, Samilia zikose kunitolea form.
Mm. Mm.
Samilia ni aje? Si niokole na dhao kadhaa, kuna kitu fulani nataka kwenda kufanya. Samilia anajua anaenda kusaidia mtu ajisaidie.
Cheki.
Jamaa, ai.
Unaona pale status.
Tesa, anatesa.
Amezianika hapo kwa kimeza, brother.
Ulijinyima manze.
Haulijinyima, ausaidie.
Ah, noma noma.
Umetulia tu kejani lakini jamaa anakuonyesha place inatumika.
Jamaa kuonesha, bro, noma.
Eh.
Mtaniuliza sasa man.
Mm.
Unajua kuna ma platform ziko za kuomba loan, unajua?
Ukweli.
Mm.
Kuna tunaanza kuzitaja, maybe kuna msee anataka kuomoka.
Mm. Ama anataka kuitisha pia mkopo.
Ndio aomoke ama aongeze kile ako nayo afanye kitu bigi.
Eh. Eh. Kweli kweli.
So mi zile platform najua ni vitu kama M-Shwari, tuanze na ule ako karibu na sisi.
Mm.
Kuna M-Shwari, kuna wase wa Tala, kuna wase wa branch.
Nakuuliza.
Kafu.
Fuliza ndio the father of all credits.
Mimi hiyo nayo ikuwagi na mchezo, hiyo inakuwaga ni imeenda sana.
But then to be honest, kuna deni fiti na kuna deni mbaya.
Eh. Mm.
Hiyo nayo hatuwezi kataa.
Hapo sasa lazima tutofautishe deni fiti na
Mhm.
Aha.
deni mbaya.
Mm.
So ningetaka mchambulie mafans deni fiti na deni mbaya tofauti ni which one?
Mimi nasema deni mzuri ama a good debt kulingana na vile nimesoma ni ile inakusaidia.
Mm.
A bad debt ni ile inakufilisisha. So ndio nataka ni sasa nipanue sasa vile
Explain more. Economist.
Mm.
inafaa.
Eh?
Expand.
Ati?
Jaiboy utaacha
Z. Mimi nauliza.
kumaster hiyo craft ya kufikiria vitu zingine. Aya, tulikuwa nasema nini Samili? Tulikuwa nasema ku expand on the point, okay?
Kupanua.
Acha tu expand. Hey, hii kizungu walai. Sasa nataka tu niseme tu haya, ku expand haya.
Eh, eh.
To appreciate, man.
To expand ama ku expound on the point.
Expand your statement.
Yeah, all right.
Expand.
So, a good debt tuseme kama mimi nimeenda bank, nimeomba loan. Hii loan naenda kuinvestia kitu fulani. Unajua jina investment inafanyaga watu wanachizi.
Mm.
Unaona?
Nataka kitu bigi.
Kila mtu akiendaga bank kunaga mtu anasemaga nataka mimi milioni 1 ya kwenda kutesa. Hakuna.
Mm.
Unaendaga pale na document fulani imechorwa, yani umeichorea strategy.
Strategy.
Mm.
Huo mtu anaona, huo mjamaa wa bank anasema yenyewe hii, wewe utaturudisha pesa na miezi kadhaa.
Eh.
Wapi? Sasa kuna ile msee anaenda anajisaidia nayo. Kama mimi naenda najengesha kama wase wale siku hizi tuseme wanafanya kujengesha matiplo, eh? Ama kitu yoyote ya rental. So unapata huyu msee, yes, amejengesha na atajikuza na hiyo loan atairudisha in a certain time. Lakini kuna ule mwingine anachukua kitu alikuwa amepangia, sio yeye anatumia.
Mhm.
Unaona? So anaenda anaifanyia vitu zingine ama raha, and then hiyo pesa yake hawezi zinawezi account for it after that. Na unapata sasa inakuja sasa kuwa ni either auctioning, unaanza kupata mashida tu mingi, ulikuwa na loan na hukuweza kurudisha. So that's a bad debt.
Mm.
But a good debt ni ile unaweza kujisaidia na una grow, ama unaomoka.
Waba mimi na swali. Eh, kama deni ya Kenya. Eh? Sikia, deni ya Kenya. Hiyo unaweza iweka kwa kategori gani?
Kwani hiyo ni deni? Hiyo ni deni, brother.
Welcome to Kenya, the Republic of China.
That's the Republic of China, brother.
Unaona? Juu upate si hadi hawa kuna unapata kuna venye hii deni inatumika.
Wow. Ukweli?
Yaani kuna venye unaona kuna venye imesaidia na pia kuna venye hujui venye kumeenda.
Kuna wasa wanaomoka nayo.
Kuna mtu sasa shida ni ati Jaibo, watu wale wanamoka nayo, ai, si ni mabazenga tu.
Unaona?
Watu matajiri tu.
Tajiri atabaki.
Mm.
Watajiri vile tu tulisema.
Mm.
So unapata ile deni vile Samilia ameuliza kama bado ni deni. Deni ni ya ukweli. Lakini kuna deni mpaka Moi na alishaenda, rest in peace.
Eh. Mm.
Lakini mpaka leo tutalipia tu bado.
Eh.
Watoto wetu bado watalipia.
Itaishi kuwa hapo.
Ya unye ndio hii bado hata hatujaanza kulipa, brother.
Aya.
Teke teke.
So ni as in iko debt as long as inaenda ikigrow.
Mm.
Yes, unaweza sema inakusaidia, but on the other hand kuna venye tu inakukula somewhere. Juu hata loan ndio maana unapatanga loan ukisaidiwa na bank, haurudishangi kama umechukua 10 bob, hauwezi rudisha ikiwa 10 bob.
Mm.
Utarudisha either ikiwa 15 bob depending na ile interest rate iko.
Kwa hivyo hii deni ya Kenya iko na disadvantage kubwa.
Iko nayo.
Kwa hivyo hiyo si eh? Wewe unaona hivyo?
Zii man.
Eh.
Hiyo iko fiti.
Eh.
Iko fiti. Kenya by the way, acha nisikudanganye. Kama hii deni ingetumika fiti, juu for me kitu inaweza bring a very positive impact.
Mm.
In the African countries, I'm very sure kama kuna place wazungu wanapenda kuinvest ama kupilot test future
Mm.
Vitu.
businesses ni Kenya.
Ni Afrika ama ya Kenya. Indeed, kweli.
Eh.
Kenya tuko na lot of good love and consumption na pia ku appreciate vitu hatuna.
Vitu hatuna.
Mm.
Nitapea example tu out of the topic lakini ita make sense.
Mm.
Breeze akikam Kenya ama Diamond akuje Kenya ama any international artist akuje Kenya, stadium zitajaa na tiko ziishe, man.
Mm. Kweli. Mm.
But our own artist tumeacha stadium, yani kuna katu akuja Chrome. Wacha niweke fiti.
Eh,
Kuna katu akuja Chrome, unajua?
scattered population.
Scarce ndio hiyo.
Unaelewa? So ndacho nasema Kenya iko na opportunity kibao sana. Iko na kuna lot of vitu zinaweza fanyika huku kama ingetumika fiti. Juu wenyewe si hata alikuwa sema ameanza kuleta kampuni za kuunda mandai Kenya.
Mm.
So Kenya iko inajimekia ndai zetu tunakinda. That was a very brilliant idea.
Mm.
Lakini bado wewe Mkenya unataka vitu umetoka German.
Mm.
Tunasikia inaitwa German machine.
German machine.
Chuma.
Anyway, achana hiyo story.
Eh.
But kuna kitu kama bad debt. For me bad debt ni kitu kama sijui kama unaweza kuchukua loan ukabuy ndai yako personal. Unaweza fanya hivyo. For me I consider that as a bad debt.
Lakini mi uonaje kuchukua hiyo debt uende ununue ndai.
Gari yangu.
Kama umejipanga fiti, utaweza huwezi sema hiyo ni bad. Unaona? Mi sioni ka.
Na pia ita depend gari gani.
Eh.
As in.
Ndio maana nimesema personal.
Oh, okay, sawa.
Umesikia nimesema nikiinsist ni gari personal.
Oh, sawa.
Mm.
Si income generating, hiyo ni liability.
Sawa.
Mm.
Lazima naitupia pia mafuta time yote. Na si expect do kutoka hapo. Wewe unaweza fanya hivyo hapa?
Mi sionai kama naweza chukua loan kununua gari. Kwa sababu ni yangu naitumia.
Yako. Juu si mati, ni yako.
One, itanikula do ya maintenance. Two, itanikula ngata.
Exactly.
As in, hakuna kitu, maybe ni ile time tu. Actually time, gari yako personal, the only thing inakusaidiaga nayo ni time. Unaget? Juu sasa ukienda mat na mtu ako na gari yake maybe
Mm.
Utaomoka.
hata kwenda mbali like unajisaidia na time. Hiyo ndio naweza sema.
Yeah.
True.
Na hakunaga, mimi naonaga hivi ndio perspective yangu iko. Ikikuja kwa pesa, hauwezi save pesa na usave time. Unachaguaga moja.
Moja lazima iende.
Moja lazima unini. So hata sasa ukichukua gari tuseme hiyo kwangu mimi ni bad debt.
Okay.
Naweza sema cause a car is not an asset, ni liability.
Aha.
Kulingana na wa economist wale wako ndani ya mizani.
Before tuende break, asante kwa mimi nitauliza swali lingine kama ni good debt ama bad debt.
Eh. Mm.
Leo ni tarehe ngapi?
19.
Wasi wa working class, mshahara imeingia.
Ni 18.
Mshahara imeingia saa hii.
Kuna wale wa
Kuna wale walishaingia.
Tarehe 18.
kulipa
Mimi nauliza wasi wa mshande, wasi wa end month.
bado.
Oh, si tuko katikati ya mwezi.
Saa hii
Eh.
wanakuwa wameteta mbaya.
Eh.
Tuseme huko umejipanga fiti. Alafu hii saa tu ni bash ya msupa wako, man. Alafu maze bank statement yako ifurahishi. It's not funny.
Eh.
Mfuko haijanona mbosho.
Na msupa lazima achezewe kiei.
Bado wafaa ufike Ronga.
Ndo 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 ndo.
Alafu kubeba robe ukironga.
Eh.
And the only option you have ni kuitisha ganji.
Nituma kitu.
Mm.
Tuma kitu na utume na ya kutoa.
Waba eli kwa fix ni umoe.
Mm.
Koto DJ Samilini kwa ngori nisaidie man.
Mm.
Sipango sitaki one kama mimi ni bongolala ama sijajipanga. Is it a good debt or a bad debt? Twende break.
It's Burnout Radio.
Yo, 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 welcome back to Burnout, Burnout, Burnout Radio.
Burnout Radio.
Topic na hope inakubamba manze.
Bana.
Kitu manze hapa imekuwa ikisumbua watu mbaya sana. Madeni.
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 Ele hiyo line ni tamu. Sijui kama unaipata venye mimi naipata. Madeni, madeni.
Ndio hiyo sasa.
So follow at Burnout Radio on
Yeah.
True.
Instagram na pia pale Facebook. Manze naona watu wa Facebook wanachangamka mbaya sana.
Hata mimi natetea watu wa IG
Asanteni, asanteni.
Tunashukuru akina
wanaomoa man.
Asanteni, asanteni.
Lincoln pale hivyo, hizo shares tunaziona manze, tunasema asante sana. Na sasa tulisema leo tuko na Know Your Plug. I'll keep on insisting on that. Know Your Plug. Na leo tunaongelelea Lorenzi Artistic.
Artistic.
Tulisema ni jamaa pale wa ma-art, anafanya pale art in general, yani vitu na Ku customize, kupimp, yani Rico pale, eh?
True.
Hata mimi niko na gari yangu pale iko parking, eh?
Airbrush things.
Hey.
Hey, alifanya majambo za ajabu.
Katuwekea pale unajua.
Matisho nini nini.
Ehe.
Siku hizi tunavaa label thanks to Lorenzi manze.
Kweli kweli.
True.
Yeah man. So Jimmy, turudi kwa topic manze.
Eh. Me, niliuliza kaswali. Katarehe kamefika. Hii saa tu nafaa kupeleka msupa wako kifomu.
Tuko katikati ya mwezi.
Hakuna mshande. Na unajua sasa kuna corona, wasee hawana kakiru.
Mshande bado inajafika. Ehe.
Okay, si nimeambiwa nisemange hivyo juu bado watu wanaenda shopping vile inafaa.
Kweli kweli.
Anaenda na trolley.
Tuseme kuna wasee wagonga fiti, kuna wasee hawana kakitu na kuna wasee wako fiti.
Mm. Mm. Kuna kupiti.
Lakini unajua umekuwa msee wa kasacute kamshande. Na saa hii hakuna.
Mm. Mhm.
Na msupa wako anakutegemea uomoke, umuomoe.
Mhm.
Hii saa tu na una.
Mm.
So utaomba do.
Mimi niombe do.
Umpeleke, utatoa wapi? Ama utaacha ipite mwambie nitafanya baadaye.
Ufanyie dem bash yani.
Mimi naweza omba hiyo do. If it's worth it, mi manze mi naweza do anything for love manze.
Walai.
Manze.
Is it a good date or a bad date?
Anajua pia ni kitu ni bad tu yani kidesign, lakini sasa it is what it is.
Ai, hey. Hey.
Unaona?
Man, it is, it is, it is.
Wacha tu ikue venye itakuwa.
Hapo mimi sisemi this.
Na kama ingekuwa on the other side, nini moria wangu pia nataka nini nimuokoe.
Umuokoe.
Mimi namuokolea manze. Na si ati mkamingi ati mniombe madeni sasa, unasikia?
Waba acha kutoroka.
Mimi sitoroki hiyo swali.
Eh.
Nitaijibu na a lot of cautiousness.
Wisdom. Sikia?
Sitasema wisdom.
Sikia?
Job hapa kuna mtoto aniita fala tu. Ili fala ili ndugu. Sasa iko hivi.
Eh.
Mimi kivyangu kama niko na relationship na dem.
Eh.
Na yes najua nafaa kumtreat. Si dem wangu anafaa.
Unajua ni birthday bro.
Ni bad, sikatai, it's not any other occasion, eh?
Eh? Na nilikuwa tu nataka tu kuinsist. Ni birthday.
Ni sawa bro.
Eh.
Sasa mimi naweza sema hivi.
Once in a year. Oh my God.
Kama anajua vizuri sina kakitu na ile niko na unajua huwezi ati ajui.
Hajui. Atajuaje?
Kwani msupa wako naye bro, kwani unamwekaga magizani aje?
Si ni birthday yako. Si ni birthday yako.
Ni birthday yangu ama ni yake?
Ni yake, si ni birthday yake.
Eh.
Sasa ndio nauliza, mimi nataka tu kujua.
Kana naweza chukua deni nimfanyie bash.
Eh. Eh.
Na si ndio nakujibu.
Okay.
Nasema mimi siwezi chukua. Haki ya nani siwezi chukua.
Economist.
Ka niko mabaya bro.
Econ, jamii econ, unasikia?
Najua mtu anirushia mawe. Nimesema nitajibu with a lot of cautiousness. Kwa sababu
Eh.
Eh.
one, niko na relationship na dem. Mimi naweza iweka in these terms. One, naweza iweka in these terms.
Okay. Ah.
Ni kama dem ananijua ama tunalikiana ama tuko relationship, anafaa kujua kama niko sawa ama siko sawa. Na dem anafaa kuwa comfortable, sasa zile siwezi provide, aelewe.
True. Ah.
Simaanishi ati any time ako na event na sina kakiru siwezi mfanyia kitu.
Lakini bro, kumbuka.
Acha maanishe.
Lakini kuomba deni bad debt brother.
Eh.
Mi si bad debt.
Sikia.
Hapo sasa unakosana bro.
Sikia brother, eh? Birthday ni mara ngapi kwa mwaka?
Moja.
Alafu mbona usichukue?
Si mbona usifanye hiyo treat saa zile uko na do?
Ati si inakaa mita imena hauna kakitu manze.
Ah, hiyo feeling bro. Hiyo feeling.
Eh?
Wewe birthday yako inakia kwa one week later utasikiaje?
Eh.
Mimi niko sawa as long as tu utaniambia hii ilikuwaga ya nini.
Eh, shia, acha ufala hapa, acha kutubeba.
Hakuna, acha kutupima wewe. Ala.
Cheki huyu jamaa.
Yeah. Mimi najua nitarushiwa mawe.
Zi cheki, hebu cheki story.
Hebu hata eh.
Ah, cheki cheki cheki. Msupa amekurank.
Mm.
Msupa anajua ndio bazuu.
Mm. Bazenga dadi.
Huyu dem anajua uko na title kwake.
Eh.
Imefika tarehe 20. Kijana. Na mimi ni morio wako.
Mm.
Unakataa kunitisha do kamtreat. Mimi natetea hao madem.
Mm.
Wana deserve.
Wana deserve sikatai.
Ndio nataka kukuuliza.
Eh.
Wewe kweli sacrifice yako na apply wapi?
Mm.
Sacrifice.
Usiniambie time.
Sasa nataka nikujibu aje? Hiyo ndio answer nilikuwa na.
Si uombe yako ka good date. Pia.
Hiyo ni good. Mimi kwangu ni bad.
Yes, it's good kwa sababu mazee stuff ni ya once in a while.
Sikatai.
Na pia at least cheki hii stuff ni win-win.
Ni ya raha. Mimi naweza iweka hivi.
Hii stuff ni win-win.
Joyboy, acha nikuwekee in this form eh. Nimekam nataka kufanya sherehe. Vile tu nimesema nilianza na hiyo story. Niko nataka kufanya sherehe. Nikuje nikuombe do nifanye sherehe. Is it a good bad ama good ama bad debt?
Ufanye sherehe yako.
Yeah, sema ni sherehe yangu.
Kama ni yangu, kama it's my priorities, I put them last. If ni kitu kama hiyo, but hii ni the other party.
Sasa nikuulize, difference ni gani? Na zote ni bash.
Mama.
Difference ni ule ni dem.
Mama.
Mama.
Sasa wewe afadhali ukose kujifanyia ufanyie mama.
Mama. Sasa si ni mimi. Sasa si nimeishi kuwa hivi.
Bro, mi najipenda.
Hebu bado family watu waambie.
Hebu niambie niambie.
Hebu watu waambie.
Mi najipenda, mi najipenda.
So unaweza kufanya yako achana ya mama. Nataka useme saa hii on air.
Hata yangu naweza fanya yangu, niitishe nifanye yangu.
Wache ya mama.
Raha. Mi nimesema zote ni raha. Kaa ni raha, ikae nje nisaidii.
Bro.
Hainisaidii. Nitaenda nikojoe yote, brother.
Eh?
Kaa ni kiroro, naenda nakojoa yote bro.
Bro. That's why I want to understand your vibe of sacrifice.
Na ndio mimi nasema hivi bro. Mi kivyangu sitakataa ni time. Sawa, maybe nitakupatia time of which sio kila kitu itakuwa yes ni time.
Mm.
Tena bro.
Kuna ile treatment maybe nafaa kufanyia dem.
Bro.
Unajua tumeingia kwa relationship na tunaongelezea date bana.
Exactly. Z. Acha nimalize story. Hii story ya good, that's a very good date.
Mhm.
Kwa tumesema good date ni nini?
Ile inakusaidia na inakuomoa.
Exactly. Msupa wangu si liability.
Inakuomoa.
Na msupa wangu si liability.
So ukishafanya bash
So kama umesema msupa wako ni kama umesema msupa wako ni bad debt, eh?
itakusaidia aje?
Eh.
Jua wewe dem kwako ni liability man. Na wamesikia.
Sasa nataka kujitetea.
Ah, we shut up.
Haya, sawa.
Burnout Family, DJ Samili, Dawaba. Wamesema kuchukua do wakopa kufanyia sherehe ni bad debt. Kwa sababu nyinyi ni liability kwao.
Nani?
Yaani
Mimi sijasema hivyo.
Unataka huyu jamaa anatuwekelea maneno hatujasema kwa akili.
Ah ah.
na wamesikia bro.
Si hatujasema ni liability.
Kama umelisikia poa.
Bro, nani nataka muunderstand. Tumesema bad debt ni nini?
Ile yenyewe
Nataka tu useme ile nina
ile yenyewe haikusaidii, tuseme tu.
Haikusaidii.
alafu umesema kuchukua deni kufanya demu yako bash umeita bad debt.
Yes, katai. Na unasikia huko, wacha nimalize.
La, si ndio?
Huyu kijana atakaye kushindwa.
Nilisema ni bad lakini ni ile tu risk taker. Unaona?
Businessman.
Eh, ama risk taker. Unaona?
Sasa hiyo ni kitu kingine tofauti. Ati risk taker.
Unaona? Eh, unaona?
Okay.
Acha ikuwe tu venye itakuwa. Ndio maana nimesema it is what it is. Unaona?
Alright.
Unaona? Na nimesemaje mimi kama ni youth akama niambia anataka kufanyia mtu wake nini bash.
Tusaidiane, eh.
Mimi kama ni mimi by the way, ni deni nitakupea juu najua itarudi kwa pesa itarudi kwangu.
Eh, mimi nitakuokolea. Eh. Mm.
Lakini kama ni mimi najikopea brother.
Mm.
Na hiyo deni kidogo, kwanza nikuulize ni asset, si ndio?
Definitely msee.
Haya, hiyo bashi itakusaidia na nini bro?
Kwangu namtengeneza memory kwangu.
Mhm.
Ni memory man.
So ni memory ndio asset yani.
At least
Okay, sawa, sawa.
investment.
Sawa.
Tukumbukange, unaelewa? Alafu unajua ni zile story wasi upeana bado unajua ukishaomoka na mabebe.
Sawa bro.
Bana, yeah.
Kuna kama fulani man kalikuwa kamenilalia, lakini nilicheza kama mimi na huku notice unanipata?
Tuendelee next question brother.
Ndio hiyo sasa, ndio naileta.
Tunaongelelea relationship.
Trust na deni.
Mm.
Watu wangapi kwa phone book yako zoni wakikutisha doto wapea unquestionably?
Few.
Wamefika 10.
Mhm. Not really, not really.
Waba.
Mimi brother hata sijui. Unaona vile tu nimesema, unaona vile nimesema tu, yani deni ni mbaya.
Economist.
Economist ako hapa hivi manze.
Brother, hata wase wale wako kwa tenje, eh? Ai, ni account. Hata by the way hata mimi nasema hivyo. Wakienda sana maybe handful tu
Handful.
Mm.
like au 10, acha tuseme hivyo. Hata 10 ni wengi bro.
Mhm.
Na nini nafanya? Na uko sure utawapea bila swali like, hey, waba ni aje manzi na day 10 G's man, niko kwa fix, niokoe.
Mm.
Unaulizanga ni ya nini?
Ah, ah. Mimi kuna wasee siwezi kuuliza hata ni ya nini.
Hata
Unatuma hapo hapo.
Yaani hata unajua kuna wale wasee fulani umeishi na wao, unajuanga karakta ya huyu jamaa, huyu ni msee hatutasumbuana.
mimi rare sana ni
Nitamwambia tu akiniambia tu brother iko hivi, nitumie ka punch nifanye shughuli moja mbili. Hata sitakuuliza hiyo moja mbili ni ya nini. Lakini kuna ule pia atakwambia, bro nisaidie sijui, nisaidie dhao.
atakuchorea.
Hata acha dhao.
200.
Rwabi, nisaidie Rwabi. Unajuaga tu wewe tu.
Unachorea. Unajua huyu ni mbaya.
Wewe.
And that gets to the point, eh?
Mm.
How much will you give your most trusted friend?
Mhm.
Okay.
Kivyangu
Na utanipea duration inakaa aje assuming ni huyo msee?
mi by the way, wacha niweke in these terms. Mmeniita economist sana. Kama kuna kitu moja nimejifunza masomo yangu ya university ilinifunza. Ukipeana deni, usiweke kwa buki ya deni bro. Hiyo pesa inakuwaga ni 90% inaweza rudi, 10% haiwezi rudi. Na ndio maana tunasema tuko na watu fulani tunaweza kopesha, si wote. Na pia wale unakopesha kama ni mabeshte wangu, tuseme kama Jayboy ama Samili, nijua hata nikikupatia dhao 3 ama dhao 10, urudi usirudishe, ni beshte yangu. One time tu itakuja tu kucancel out somewhere. So nitakusaidia nikijua utanirudishia ama ukose, na itakuwa ati ni shida kwa ubeshte yetu. Unaget? Lakini kuna ule msee najua akinisaidia na do, hiyo do lazima nirudishe. Juu nisiporudisha beshte yetu imeishia hapo. Lakini kuna ule msee naweza okolea na niweke ikue hata sina time limit. Hey bro, ulipata? Ah, sawa tu, ukipata wewe nisukumie. Si unajua kuna wase those kind of people. Mimi naweza sema hivyo kwa phone book yangu, hao ndo wase wale niko na naweza sema deni.
Will you sacrifice your profession for debt? Kama mix kwa event yangu nitakujenga zikitokea.
Hiyo nayo ni tricky. Kila mtu ako na mashida zake kejani manze.
Ndio hiyo brother.
Kila mtu hapo sasa ikifikanga hapo, kila mtu ako na mashida zake kwa nyumba.
Walai.
Huwezi ambia msee atifanya hivi. By the way, hata nimeipata clients kama hao. Unapata msee anakuambia iko hivi. So mimi niko na kashow, nataka ukamu mix. Alafu hiyo show hiyo ingine nitakupea double.
Nitakupatia double.
Unaona? Hiyo ni tricky. Juu sasa unapata kasa hizi venye kulikam corona. Hakuna event. Sema ulishafanya hiyo. Hii yenye ulikuwa unangojea next.
Haiwezi duika wallahi.
Si ndio ilishakanselika.
Imeshakunywa maji.
Alafu mimi natakanga tu kani kumalizana tumalizane hapo.
Tricky.
Hata kama ni ile tuseme basi kama ni hivyo in that angle, tuseme basi after show. Unaona? Ama hata kesho basi. After kesho after show. Sawa, mimi kama ni mix hata huko nipea deposit sawa, haina noma, lakini sasa kesho hata ikifika masaa fulani hakikisha umenija. Lakini si ati ile ati tutalipana na kitu ingine. Juu kila mtu ako na mashida zake manze.
It's the same thing hata Samili, najua Samili atatupatia story after break, eh? Cause najua kuna wase fulani wanaweza wafanyia job ukijua huyu msee anaweza atanilipa. Na kuna ule msee hauwezi kanyagata hiyo show kaja kurushia deposit. Juu unasikia either fununu zake ama unamjua ama tu kuna sifa tu fulani ama ni msee mjai relate na yeye.
True. True.
Unaget? Ni kama vile sisi usanii J-Boy, before uende show unalipwa ngapi? 3/4. Quarter hiyo ingine nijenge kabla niingie hiyo stage. And that's the reason why watu huwa akivo. Juu bila hiyo walai utaishi kuwa watu wanakutumia vibaya. Unaenda show umechoma ngata yako, umechukua Uber, umefanya nini?
Kabisa.
Hiyo pesa yote hakuna yote atakuja kuambia, "Hey bro, tumefanya expenses sijui gani na gani na gani, budget yako itabidi hakuna."
Miscellaneous sijui zimetokea.
So mimi najua kuna Jaibo ushaikonza ushailetwa jiji ya deni. Ukiwa in that moment of kufikiria. So umesema inatengeneza memories deni. Hiyo memory inafaa kuwa hapa juu. Turudi after break atuambie.
It's Burnout Radio.
Welcome back to Burnout Radio after such a good mix. Alafu waswa cheka cheka hapa sijui cheka nini.
Yo.
But it is what it is mazee.
Yeah, man.
Lazima waswa wajibambe, lazima waswa wacheke juu amesema deni madeni.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa back to you haba, nasikia ulikuwa na maswali mingi. Lakini before useme hiyo maswali mingi, follow us on Instagram, Facebook as Burnout Radio, BURN_OUT_radio.
Na YT.
Na before msahau manze, hii pia we have a YouTube channel pale, unaweza subscribe and pale YouTube search Burnout Radio as we've always been spelling, na utasubscribe pale, utapata now the real deal, yani visuals pale, uone vile wasee react hapo wakipenywa.
Yes. Zinakam.
Yo.
Sasa waba.
Mimi siko na maswali mingi. Mimi nilikuuliza tu swali moja.
Oh, kai.
Ushaikimbizwa juu ya deni? Not
Ni shy nini?
Nini kufanyikia?
I am not bigger than Kenya.
Hebu tuambie. Wakiwa na deni pia unachukua deni.
Yes.
Haya, ili happen aje?
Hata yangu lakini sasa shida yangu hamtanisaidia. Hii ni mimi na msalaba yangu.
Ati.
Haya, ati ilikuwa
Anyway, mazee nilikuwa sitataja nilikuwa nimefungiwa pande gani, but nilikuwa na deni. Nilikuwa on a very big platform manze. Alafu nikakawia bila kukalipa. Alafu I don't know kama hii ni njaro inatumikaga kwa kila mtu ama alijua Nilikuwa msa kuchambua hizi vitu. Nikapigiwa tenje, nikaanza kuharakishwa ati yo sijui tunapiga siki namba fulani, naona hii inaweza kuwa busy.
Ndio alipigiwa tenje na nani? Oh.
Uko na deni lakini unaona busy ndio hivi.
So unajua ni aje naongea na James Riri kwa kesi ndio.
Eh. Mm.
Masi napiga kutoka tena napiga tu jamaa fulani. Napiga sijui kutoka radio fulani, umeshinda 100,000.
Ah, naona wase wapatanisho.
Alikuwa na ati tuko na mke wako hapa.
Wasema lo. So sijui wewe ni mshindi wa 100,000 na tumekufurahia, hata huku kwa studio watu wamefurahia kwa ushindi wako, lakini naona uko na deni ya pesa fulani, so tunaomba uweze kuilipa ili tuweze kukushangilia zaidi.
Eh, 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 eh.
Hao walikuwa wameweza.
Of course, unajua
Hesabu ilikuwa imechapwa hapo.
Hapo ilikuwa imepigwa.
ni noma kwa sababu hii wakituma mamezo unalenga umekuwa kichwa nini?
Ah, eh. Mm. Sasa mi J-boy. Sasa ulifanya nini? Ulituma hiyo kile?
Wale nilipa hapo hapo.
Eh? Eh?
Nilipa.
Wewe ni pala.
Ulipewa 100. Ulipewa 100.
Unajua mimi nikamwambiaje? Fanyeni aje kabla ya kunipea hiyo so, nipeni
Nipenda hivi.
Simtoa hiyo tesi ulipenda hii.
90. Nipeni.
Hawasikiangi. Sasa bro, acha nikwambie. Wanasema ati system, hizi system zetu.
Eh.
Alafu unajua
Ilibidi umelipa.
Eh.
kama ningeshinda
Au kupiga uulize kwani ulishinda pesa iko wapi?
Eh, ulikuwa tu unaona kaso tu. Eh, eh.
Bro, jana nakuomoka napiga hesabu hizi ni tracks ngapi?
Eh.
Unajua hii bado tupalinde kwa unajua.
Kijana ulijaribu.
Lakini nishakimbizwa, nilikuwa good experience unajua.
Noma noma. Mm.
At the end of it all atakaa ni kitu mbaya, mimi niliisha man. Juu naona wamejaribu kutuma mameso azinitishi.
Sawa.
Eh.
They will put you in the CRB.
Mm. Weka.
Who am I?
Weka.
Kwani si ndio wa kwanza?
Aka mimi. Namba ni mingi. Tunazitaka.
Ah, watu wananiletea madeni walai. Madeni, madeni.
Mm.
DJ Samili.
Nimemaliza mambo.
Mhm.
Juu kijana tumaliza.
Eh.
Mimi najua hata wewe ushaihapeniwa sana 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 juu uko kwa nini ya entertainment. Unajua pale watu piganisho miti vibaya sana.
Awa. Eh, si ndio? Hakuna mtu hajai kopa.
Kama lazima
Eh.
Nataka niambie yako bro.
kujiendelesha.
Sasa mi yangu hiyo kutishiwa tishiwa. Unaona? Eh, kwanza wanakupigianga asubuhi saa zile hata akili haijaamka vizuri. Sasa unajua utashika hiyo simu.
Ukifikiria ni busy.
Eh, unangoja kusikia halo, ati huu ni DJ Samili.
Unapiga kutoka. Oh my goodness.
Eh, nasikia ninatajwa na majina zangu zote.
Najua ishajipa.
Eh, kwanza unaamka manze.
Na kitambulisho man.
Eh. Eh, ndio sasa unasikia hata ni watu wa made.
Madeni.
Mi ni nani?
Hai.
Ati? Eh? Eh?
Sio mimi.
Sikupati.
Sikusikii.
Ni kama hakuna network. Eh? Ati mulipatana? Eh? Eh, hapo hivyo hivyo hadi unakata hiyo tenje. Na kutoka hiyo time. Eh. Lakini tu mwishowe tu ilikam tu nikalipa tu.
Alafu lakini kile sijaielewa bro, hizi deni zinakuwaga hivyo.
Mm.
Alafu ujue wiki mzima umekuwa ukipigiwa na namba hauna.
Eh.
Unanipata? Hiyo hauchukuangi. Unajua sasa hawa wadeni sijui sasa unashukaga aje.
Unajipata umeshika.
Unafikiria ni biz.
Eh.
Kwanza kwenye kazi zile uko na njaa yani.
Kwanza unapata saizi venye hatukuwa na mashow. Eh? Eh, tunachangamka na hizo tenje mbio mbio.
Mbaya.
Unajua unapiga hesabu, hii thing inaweza kuwa ni biz at least unajua hata mimi nimelia sana.
Ah. Eh.
Nimelia sana.
Mi by the way, mi nilisema wakinipigia tena, naambia hata wewe Prezo alisema kuna corona, mwache kunisumbua akili. Au aje?
Wamepatiana waiver.
Eh.
We.
Sawa.
Prezo alisema kuna corona, watu kwanza watulie.
Ah, vijana unijenga saa zingine.
Lakini maneno ya ushindi. Wewe hapa hapo tuambie yako kama unajua unaweza kuwa kijana mzuri.
Mimi hata zangu haziwezi fika hivyo. Mimi sichukuangi deni zangu. But on a serious note, mimi najua hata mimi nimetishiwa.
Eh.
Nitakuweka kwa CRB, mnajua tunaongelelea wapi.
We.
Hizo account ziko huko unapata zo mbili lakini wanakwambia wewe utakuweka so. Utakuweka CRB.
Nairobi.
Nairobi brother. Na kuna ndugu fulani na iko na pesa sijui ngapi na baya azumbulii hivi.
Eh.
Unajua,
Eh.
Watu wanaiba.
Wewe una struggle kupata hiyo robe. Jamaa kutishia atakuweka kwa CRB.
We?
Sasa hizo vitu ziwape hata kuaibisho text inatumwa.
Mm.
James Riri ako na deni yetu na yeye kama best yake mwambie alipe ama mwoke alipe deni yetu.
Muokoe, msaidie.
Eh.
Na pia muangalie ma next of kin manze.
Eh, bana jo,
Wanaweza kumaliza man.
Anaweza kukumaliza kweli kweli.
unaweka ati manzi yako next of kin pale. Utaumia bro. Wanakupigia saa zile mlishakosana na yeye.
Talking of madem, vile Jimmy alileta story ya madem, nilisahau kuuliza.
Eh. Eh. Mm.
Unaweza kukopesha dem yako? Ni mkopo. Hiyo ni mkopo hata is it a good debt or a bad debt? Umepatia dem yako amekuja kwambia, "Hey, Samili, unaweza hata nikope, hata kwanza hata tumia jina ati nipe, unaweza nikopesha na thao nitarudisha. Naweza nikopesha na pesa fulani tu, unajua inalingana."
Mimi naweza sema aje, usitumie the word nikopeshe. Wewe niambie aje, nipe ama nisaidie. Yaani ndio mentality yangu nitakuwa nimewekanga aje hii do irudi.
Ana ukitoa sasa ya kukopa, do you expect kurudishiwa?
Unaona? Mi kukopa jozi. Si kama si hadi hiyo ndio kitu inaharibu relationships kibao.
Kumix ganji na
Do. Do manze hata mabeste unapata.
Ndio hiyo,
Lakini sasa hii dem manze ni ngumu sana. Nimeona beste yangu fulani wamefuatana miaka 3 sasa.
ideni.
Deni hajaipewa manze. Juu sasa unaambiwa ai si unapewangwa sasa.
Ilimalizikia hapo.
Wewe unataka nini tena? Alafu sasa ile venye unataka ku bring up hiyo story sasa ati tuseme kama uko na manzi yako ati unataka kuleta hiyo story umchapie yenyewe jo ile doni aje.
Madeni. Unapewa.
Unaibaiona ile hiyo vibe unailetangaje?
Unaona? Inakuwa tricky.
Waje nini?
Haiwezi
Unapewa vitu zingine, upewa
come. Akifika kwanza hadi unapata sasa pale kwanza venye amekudungia hivi.
Amekupigia set mbaya.
Ni shughuli.
Ai, ile deni unadhani utakumbuka?
Ni shughuli.
Ile deni hata inapotea.
Unasahau. Ndio maana mimi husema aje.
Mpaka ufulize ndio ukumbuke.
Hapana, mimi manze jo mama kupea do noma.
Alafu sijui kama mnajua hizi ma situation man. Unajua kuna wale mabeste mjaongea nao for long, unajua.
Mm, mm.
Maybe imekaa miaka 2 bana.
Mm.
Hizo ni 24 months hamjaongea.
Mm.
Alafu kuna vile ile message na kama unasikia, "Hey, niaje bro?"
Eh.
Projections. Unaweza kuwa unataka nini man?
Mm. Mm.
Form, kuko na shughuli na nini?
Oh, ni nini? Okay, alafu unajua siku hizi WhatsApp zimeokoa, unajua unaweza somea meso juu.
Mm.
Juu juu ukiona hii kitu ni hatari yani unaondokea.
Unaonanga
Unaona namna?
Ufungui unaiweka hivyo. Unaisukuma huko chini sasa kutoka hapo usifungue na bahati mbaya.
dai favor.
Unanipata? Sasa sasa jiongee meso na dai uko fiti?
Adai kifeva.
Familia iko fiti, tuko fiti. Alafu unaona bado unaweza, ukiona tu unaweza. Alafu anaweka matoto. Unajua? Sasa utaweza kufungua. Lazima ndio
Eh.
Sasa ndio ujue.
usome, fungua.
Mm.
Ah, chorea.
Mm.
Chorea.
Noma.
Saidia maboys man. Alafu unajua mjongea. Unajua create relationship.
Hamjaongea.
But then on a serious note, hatuwezi kuwa tujabonga 2 years, alafu all of a sudden nakaa mdo mazee.
Unataka do kwangu.
First thing kitu nakaa mkuchapiana ni do.
Mazee unachoma bro.
Na ndio maana nilisema unaona wase wale unafaa kuwa yani unakopesha. Yes, maybe situation inaweza kuwa worsen mpaka ukope pali pengine. But before then obviously watu wale utaendea ni circle yako.
Mm.
Hawa wase wanafaa kuwa ile design, ndio niliwaambia ni msaada unaweza patia do ukiexpect arudishe ama asirudishe.
Wallahi.
Mm.
Unampatia na roho ile moja. Unaona?
Trust.
Trust vile tu Jaybo alisema hapo.
Trust manzee kwa biz.
Ndio hiyo.
Kuna addict wa deni.
Mm?
Addict.
Mm.
Nini?
Aje.
Mm.
Nikawa wapiga rotation hivi hivi. Mnajuanga Jebo? Jebo sio msaidia na pesa. Na wa jamaa hapa kuongea ulimi tamu bro.
Mm.
Wanaweza kuwa na deni ya dhao kama niseme pesa ile maybe unaweza mkopesha mingi. Lakini jile jamaa atakuja jiongelelee tena au mkopeshe tena. Au utajua vile zitatoka kwa mfuko kumsaidia.
Unaitoa tu.
Utaitoa.
Mm. Addicts ni kibao juu hadi unapata kuna msee anakopanga analipa na kope tena.
Anakopa tena.
Unaona? Hiyo ni addiction fulani.
Ni circle ndio nakwambia mnazungusha nguo hivi.
Eh. Mm.
So nakuja nakopa kwa J-Boy. Sawa? Then nakopa kwa Samili. Lakini juu niko na madeni zenyu mbili, siwezi kuja niwakope tena, si ndio? Maybe mtaona. Haya, sasa nitaenda kwa mtu mwingine nimwambie nisaidie na do fulani, nikuje nikurudishie.
Unachoma.
Sawa?
After wiki mbili.
Kwa nini experience?
Ai bro, kwa nini unacheza?
Ni like wewe.
Iko.
Eh. Ah, sio mimi nilihapeniwa hapo. Sio mimi nilikopa hiyo design. Nilihapeniwa kuwa na best ako na hiyo tabia.
Lakini ziko man.
So napata amekurudishia do after wiki mbili. Eh, J-boy, kuna venye unaweza niokolea. Juu sasa ulirudishiwa pesa, utaona nguvu ya kuipatiana te.
Kweli kweli.
Hivyo nakuja nalipa samili.
Kwanza nasemanga vizuri, ile nilikurudishia unaweza
Hivyo. Unaweza nirudishia. Unaweza fanya hivi.
ishakuwa yao na ni yako.
Isha sasa kwa ni yao.
Wako na roho.
Watu wanacheza. Watu wa madeni, usicheze bro.
Noma.
Lakini mazee deni ni kitu mbaya man.
Mm.
Na the moment imekuoverpower inaleta image mbaya na pia inaweza ku bring down
Disaster.
Mm.
out of bad debt. Unajua? Juu unajua kwa kuna stories za ma auction.
Mm. Mm.
Kweli. Unakuja unasafishiwa keja mbaya.
By the way, kuna ma big names manze unapatanga msee hadi ulikuwa una look up to, unaona?
Mabegi.
Unapata tu manze alikujanga jo ni hesabu yako hakufanya poa. Jumi pia kuna venye nimecheki do hawezi itisha deni ya kufanya biz, unaenda unafurnish keja.
Unaenda unafanya ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Unaona? Baadaye tu itakam tu iko mess.
Lazima ile kitu ulienda nayo ukiwa the idea itimize mpaka mwisho.
Mm. Na bado kuna unapatanga mi naweza ambia wasee sympathy kwa job. Hiyo ni kitu ingine mbaya sana manze.
By the way, Samili unadilingiaje nayo? Juu kama mtu kama mimi by the way, mi sympathy.
Eh? Kwanza wewe hauna?
Ah, nakuaga nayo bro. As in kusaidiana
Oh.
Out of experience manze, out of experience.
tu. Out of
Sympathy pia ni kitu ingine inaweza kuangusha vibaya sana manze. Juu sasa unapata msee pale, sema kama sasa ni unafanyanga biz kama ni hizi ka utensils kama hizi, unaona? Unapata msee pale anakam anakwambia si unisaidie hadi hizi nini, mtoi wangu manze yako pabaya, at least aweze kufanya kaa yangu ilikuwanga ni kaa ya viatu, unaona? Unapata mzazi pale anakaa manze anakwambia jo mtoto wangu anarudi shule, yake ile yake inamfinya na saizi jo anarudi shule, si haki tu nipe ama ushike hii kidogo nini, tutamalizania hiyo ingine.
Nakuja ku
Na juu ni msee fulani unaonanga akipita hapo, si unaona unampea tu kiatu manze, kiatu ni ya dhao 2 pale ama dhao 3, unaona anaenda kwamba utashindanga ukimfuata hiyo mtaa hadi alibadilisha hadi
Mm.
hadi root asipitie kwako.
route, unaona? So mi husema aje manze, kama ni sympathy punguza, punguza.
Sasa kudistinguish msee mgenuine na msee atakuja kukucheza ni tricky.
Sasa hapo ndio tricky. Juu kila mtu anatakaga pesa anakujanga na ulimi tamu. Kuna mtu
Kabisa.
Manze ni God tu manze kuguide.
atakuchezea na
Vitu zingine msee si kitu ingine manze.
kwa sababu pia unapata inaangusha vile tu umesema, inaangusha watu wa bigi.
Kweli. Mm.
Unapata msee kama mimi najua mmoja, hata nyinyi najua mnajua around Kiteto.
Mm.
Alikuja akasafishiwa gari zake zote, malori, akaenda down hivyo.
Mm.
Mtu alikuwa okay, sijui kama alikuwa amefika billionaire but alikuwa
Alikuwa na kakitu.
Kalikuwa ka multimillionaire,
multi-millionaire, alikuwa na kakiru. So tukakitu ilikuwa. So ukipata uwezi handle debt yako fiti, noma. Na mimi nasemaga don't take more than you can
eh.
You earn.
you earn.
Mm.
Cheza na capacity yako.
Let's say you earn.
Mhm.
Juu hata bank, unaona hata bank ukienda kupewa loan, kuna ile limit unaenda Jebo anaenda alikuwa amenipatia tukiwa break, alikuwa amesema example fiti sana. Unaenda kwa bank, una expect kupewa milioni 10 na kwa account yako ina range 500K. Unaona? Pesa yako yani haikaribiani na debt. So noma.
Na pia nacheki kuna stories za poverty. Bad debt inaweza lead to poverty manze.
Mm.
Ni kweli?
Na the fact that vile si ndio example nimepeana saa hii, unaka mnasafishwa.
Sahi tu.
So auction ina lead to poverty.
Mm.
Na story pia za violence.
Mm.
Kuna wale wajui kuitisha vizuri. Wanasema hawazizi fuata njia ya sheria. Naweza ni mkono itembee.
Kweli.
Mm.
Tusalimiane sura, tusatanize.
Mm.
Na atakuokotea vizuri bro.
Ya deni niko na uchungu.
Mm.
Na deni na machungu.
Wah, wase hii topic imekuwa hatari man.
Mm.
Tuanze kukazima manze.
Mm.
So unaweza ambia listeners wa Burnout Family aje kuhusu hii story?
Kama unachukua deni, chukua wisely. Usienda kuchukua deni. Okay, mi nasemaga hivi. Deni kama haikusaidii, haikujengi, haikuomoi, achana nayo.
Mm.
Because at the end of the day, utarudisha ama utakosana na mtu, ama utaweza hata kuirudisha na itakufilisisha in a certain way. So We jua tu kuhandle. Don't take a debt more than you earn. Kuaga na ile stable nini yako ya deni. Na kama hata nikimaliza, kuna multimillionaire Chris Kirubi, najua nyinyi wote mnamjua. Alikuwa, I think so ni kitabu ama place alikuwa ameandika akasema huyu mtu pua akienda kwa bank kupeleka pesa yake kusave, mimi naichukuaga naenda naichukuaga kama deni naenda kuinvest.
Kusave.
Huyu ni mtu wise. So hata yeye out of that learn kitu kuhusu hiyo. Kama unachukua deni wache kusaidia ama invest ama ikuomoe. Mi period na waba saiso nimekafunga.
Yo, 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 DJ Samilia hapa manze. Tunamalizia, tunakafunga hapo. Hope mmebambika. Tumeenjoy sana hapa hivi. Topic hatari sana. Na mimi nitasema hivi. Deni si mbaya. Unaona? Deni si mbaya, ni ujue venye utaicheza nayo.
True man.
Yeah man.
I'll say, likewise nitasema hivyo. Deni ni kaa jackpot. Ukiishinda fiti utakuwa untouchable. But ukijichomea itakurudisha pale chini pale.
Pale pale tu kulikuwa ama hata wasi vile ulikuwa.
Worse than where you found it.
Kweli.
Yeah, si ni hivyo? Till next time.
It's Burnout Radio.
See you on the comment section.
It's Burnout Radio. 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 Radio.